كثيرا، حمد لك ربي كثيرا، حمد لك ربي كثيرا. أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله في السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي الجنة نعيمه وفي النار عقابه. أشهد أن لا إله إلا الله يعز ويذل يهدي ويضل. أنزل كتابه فبين فيه حجته وأرسل رسوله فبلغ الرسالة، فله الحمد والشكر التمان على الفضل والإنعام. جعل مع العسر يسرا وجعل مع كل هم وغم فرجا ومخرجا، وجعل مع العسر يسرا وجعل لكل شيء بداية فلا بد له من نهاية. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الذي صبر على البلاء وتحمل ضراء وعبد الله حتى توامرت قدماه، صلى الله عليه وعلى الآل والأصحاب البررة الكرام. ومن ثم أما بعد، الجمع الكريم، أمة ميمونة، أيها الصائمون، أيها المباركون، أيها المواحدون، إخوة الإيمان والعقيدة، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وباياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبي الجمعة مهما كان إما أخيرة وإما قبيل الأخيرة من رمضان أمامكم وقضيتكم. فهيا الله هذه وجوه مشرقة طيبة، وزكى الله هذه الأنفس الكريمة الزكية، وشرح الله هذه الصدور العامرة بحب الإسلام. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم أيها الآباء والأمهات الفضليات، وتبوأتم من الجنة منزلا. أسأل الله سبحانه الحليم الكريم جل وعلا الذي جمعني معكم في هذا البيت من بيوته وفي هذا الجمع المهيب أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين والمتقين في الجنات ودار مقامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أحباب وحبابة، والله مع أسف شديد هناك خطبتي المهمة، ولكن نجمعها في خطبة واحد. ممكن نقول في هذه الخطبة بكلمات رقيقة رقراقة رقيقات، وفي هذا الرحاب المبارك وفي هذه الدقيقات سنعيش بآيات القرآنية وأحاديث النبوي. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. هناك خطبتين يا جماعة كما قلت آنفا، ممكن نتحدث بماذا قدمنا في رمضان، ماذا قدمنا في رمضان، وإما أن تكون الخطبة وداعا رمضان، وداعا رمضان، مرحبا بكم من جديد ومرحبا بكم مجددا، وخلوا بالكم ولا تكن بعيد.
Taalau nartahil wa nusafiru fi hadhihi duqaiqati bi umurin idda, wa'lamu rahmakumullah anna Ramadan ma husnihi wa ma'a barakatihi wa nafahatihi laqad sana'a laka wa lakum arba'ata khisal umuri kabira. Ramadan laqad farraqa anka almutajamma'a wa jama'a ilayka almutafarriqa wa aghaba alghaib wa ahdara alghaib wa ghayyaba alhadir. Wallahi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ahbab, أخواننا المعظمون وإسلام, baada ya shukurani hivi punde mmesikia rehma na amani nimeziomba kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walbakhilu man la yusalli alayhi sallu wa sallim ala habibikum. Kadhalika tumeombea familia ya mtume sallallahu alayhi wasallam ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Kadhalika radhi za Mwenyezi Mungu tumeziomba ziwafikie masahaba. Mimi na wewe na kuhusieni tumche Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid. Waislamu, siku ya leo ni siku nzito kwa makhatibu kwa sababu tuna mengi ambayo tungetamani tuyaseme. Sasa kuna kuwa na mambo mawili, kwamba mengine niachie, nitaifanya, nitayasema Ijumaa ya mwisho ya Ramadhan, au niseme kabisa kwa sababu inawezekana hii ndio Ijumaa ya mwisho. Kwa hiyo hunaka atamayul baina wa baina, kuna kunepa kidogo kwamba niseme na haya ama niyaseme mwishoni mwa Ramadhan. Kumbe inawezekana ikawa hii ndio aljumaa ya mwisho ya Ramadhan. Ala kulli hali, kulluna nahtaju ila istimai alayat alquraniya wa ahadith an-nabawi sharif. Cha muhimu ni kwamba tusikilize maneno ya Mungu, tusikilize maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi la yujawiz alayhi alawqat walhin, maneno ambayo hayahitaji muda maalum, hayapitwi na muda, yani popote yanafanya kazi. Kwa hivyo tukiyasema leo ni sawa, tukiyasema kesho kutwa na kuendelea bado ni sawa. Marhaban bikum mujaddadan. Sasa tuingie na wakaribisheni kwenye hutuba yetu ya leo. Hutuba ya leo nilitaka niipe majina kati ya mawili, lakini yote yatakuwa ni majina yake. Madha qaddamna li Ramadan am fi Ramadan. Hutuba yetu inasema tumetanguliza nini kwenye Ramadhani hii 23 na iliyobakia ni chache zaidi. Mpaka leo Ramadhan 23, madha qaddamna fi Ramadan, tumetanguliza nini kwenye Ramadhani hii ambayo tunaweza tukajigamba, tukajidai, tukajifahari, tukatembea kifua mbele, tukatembea makwapa tumetanua. Madha qaddamna li Ramadhani faridan wa jamaat, tumetanguliza nini mpaka leo tarehe ya 23 kwa Ramadhani ya mwaka huu, mmoja mmoja ama kwa wingi wetu tumefanya nini? Ndiyo hutuba itaweza ikaisha maeneo hayo. Lakini pia unaweza ukaipa jina wadaan ya Ramadhan, wadaan ya Ramadhan, kwa heri ewe Ramadhan. Wadaan ya Ramadhan, kwa heri ewe Ramadhan. Sasa yote haya tutasikia katika dakika zinazofuatia. Limadha madha qaddamta Ramadhan wa limadha wadaan ya Ramadhan. Kwa nini hutuba iwe tumetanguliza nini kwenye Ramadhan, na kwa nini hutuba unaweza ukasema kwa heri ewe Ramadhan? Nitaanza kwa kuwakumbusha Waislamu, kabla ya Ramadhan kana alkhutaba qalu wa qalu wa qalu lana bilistiqbali Ramadan, wa faj'ah baghta yaqulun wada'an ya Ramadan. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi, masiku machache yaliyopita, Makhatibu wetu misikitini walikuwa wanatutangazia kwamba karibu Ramadhani, karibu mwezi wa kheri, karibu mwezi wa baraka, karibu mwezi wa khair, mwezi wa yatima, mwezi wa wajane, mwezi wa msamaha, mwezi wa Lailatul Qadri, mwezi wa Quran. Makhatibu walisema haya na mengine mengi sana walikuwa wanatuambia siku chache zilizopita, na ghafla hutuba nyingi za leo zinatuambia kwa heri ewe Ramadhan. Madha akhadhta wa madha taallamta, umechukua nini hapo katikati? Umejifunza nini? Anna al-ayyama wal-layali sar'ana ma yamshi. Ulichojifunza kwa haraka haraka ni kwamba masiku ya uhai, masiku ya uhai, wallahi kasi yake ni ya ajabu sana, yana kasi ya ajabu sana. Uhai wetu unakwenda kwa kasi sana. Ya bun Adam, anta yaumun, anta ayamun, anta ayamun, wa idha dhahaba yaumun faqad dhahaba ba'duk, wa idha dhahaba ba'duk fasatadhhabu jullu. Ala ala ala, intabihu ya hadha. Mwanadamu wewe ulipo hapo ni mkusanyiko wa siku. Anta ayamun, wewe ni siku nyingi zilizojikusanya kwenye mtu mmoja, ndiyo umetokea wewe. Hapo ulipo wewe ni siku 1000, ni siku 10,000, ni siku 30,000, ni siku 500, ni siku, ni siku, ni siku. Kila mtu hapo alipo, enta ayamun majmua, wewe mwanadamu ni siku zilizokusanyika, na kila siku inapoondoka ujue unaondoka, sehemu yako inaondoka katika mwili wako au katika kiwiliwili chako, kuna sehemu inaondoka. Wayushak maa bil maa, yushak maa bil maa, hakuna shaka 100% kwamba kuna siku zitaisha na we mwenyewe utaisha, utaondoka. Ramadhan ilikuja kwa siku 30, imeenda inameguka meguka, inameguka meguka. Uhai wake Ramadhan ulikuwa ni siku 30. Leo uhai wa Ramadhan umebakia siku 6 ama siku 7. Ya laha minan nadam, maskini, majuto yaliyoje! Hadhihi musiba wa tamatul kubra. Kadhalika ndugu yangu wewe ni siku, Ramadhani ilikuwa ni siku 30 ama 29, wewe pia ni siku ima 1000. Wewe hapo ulipo ni siku labda 7,000, hapo ulipo labda ni siku 12,000, na tayari umeshazitumia nyingi. Wala tadri madha albaqaya, hujui ngapi zimebaki. Ramadhan tunajua imebaki siku 6 ama 7. Madha tadri ma baqi indaka min alayam ya ayyam almajmua, ewe siku zilizojikusanya umebakiza siku ngapi? Ramadhani imetufundisha kwamba ilikuwa yenyewe na uhai wa siku 30 ama 29, na sasa zimebakia 6 ama 7. Kam baqiya indaka ya hadha, wewe umebakia na ngapi? Ndugu zangu, man lam yuhsin istiqbal Ramadan, man lam yuhsin istiqbal Ramadan falyuhsin wadaa Ramadan. Man lam yuhsin istiqbal Ramadan falyuhsin wadaa Ramadan. Mtu yoyote ambaye anajua hakuipokea vizuri Ramadhan, alipokea akiwa ni majeruhi, akiwa goigoi, akiwa dhaifu, akiwa hana mwamko, akiwa katika hali ambayo hakufurahi sana katika utekelezaji wa ibada zake, amekutwa na hali yake ya uchumi sio nzuri, kwa hiyo utoaji wa sadaka haukuwa mzuri tangu Ramadhani imeanza. Amekutwa katika swala za jamaa alikuwa sio mzuri, Ramadhani imeingia imemkuta katika Ramadhani katika jamaa sio mzuri, katika uswali swala za faradhi sio mzuri, sio mzuri katika sunna, sio mzuri katika kusimama usiku, sio mzuri katika kusoma Qur'an. Juzu amma ilikuwa inamsumbua.
Mwezi mzima, miezi kadhaa, takriban mwaka mzima, wengi wetu hatukuwa wazuri kwenye Qur'an mpaka Ramadhani inaingia. Ma qabalnahu bihusni alistiqbal, hatukuipokea Ramadhani na sifa hizo, hatukuwa wazuri kwa kiwango hicho. Falnuhsin wadaa Ramadhan, jamani, Allah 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 Allah, basi tuiage vizuri Ramadhan, tuiage vizuri Ramadhan. Ni kweli tulipokea tukiwa na makando kando, tukiwa na mbambamba. Tumeipokea Ramadhani tukiwa na mbambamba nyingi na maukakasi mengi. Ma qabalnahu bihusni alistiqbal. Ramadhani iliingia ikitukuta tuko ala ala, tupo tupo. Sasa iyakum iyakum wa alaikum, jamani, tahadharini msije mkaiaga vibaya Ramadhan. Wad'u Ramadhan wadaa alhabib lilhabiba am habiba lilhabib wa kun wa antum ta'lamun kaifa kunna nuwaddi'u ahbabana min qadim. Jamani, nakuombeni muiage Ramadhani muago wa mpenzi kwa mpenzi wake. Tuiage Ramadhani muago wa mpenzi kwa mpenzi wake. Wote tunajua wengi wetu namna gani huwa tunawaaga wapenzi wetu, kama ni mama yako mzazi, kama ni baba yako mzazi, kama ni rafiki yako kipenzi, kama ni ndugu yako, kaka yako, kama ni mkeo au mumeo. Tunajua mtu unayempenda anaagwaje. Kuna wakati watu wanaweza akaenda. Mimi nakumbuka hadithi ya jamaa yangu mmoja, alikuwa na uwezo wa kumwaga mtu anatokea nyumbani kwake, kwa mfano, anamsindikiza mpaka wanakaribia karibu na kule kuwa yule mgeni wake. Akhalafu yule mgeni wake anasema ngoja na mimi nikusindikize kidogo. Wanarudi usiku mpaka wanakaribia tena kama kufika kwa huyu wa huko mwanzo. Akhalafu anasema la bana, umefika mbali, ngoja mimi nikusogeze kidogo mpaka pale. Wanakwenda mwisho mpaka hatta matla'i alfajr, salamun hiya hatta matla'i alfajr, mpaka usiku unakomaa, usiku unakuwa mzito. Wengine wamepambazukiwa asubuhi, wanasindikizana kwenda. Hayo ni mahaba fauqa almahabba, mapenzi zaidi ya lugha ya mapenzi. Falnuwaddaa Ramadhan wadaa alhabibi lilhabiba, tuiage Ramadhani kwa mtindo wa mpenzi anapomwaga mpenzi wake. Wa khasatan Ramadhan, lakini zaidi Ramadhani, asha maaka bilkarama wa bilbarakat wanafahat warahmat wa addid ila akhir. Ramadhani ina ziada ya kuagwa kwa mahaba makubwa, wadaa dumui, tena kuaga kwa kulia kabisa, machozi yanatoka, kwa sababu Ramadhani imekuja na baraka, imekuja na huruma ya Mungu, imekuja na kila kheri. Ramadhani, antum futihat lakum abwabu ljinani samaniya, wallahi balagtum hadha ad-daraja am hadhihi ad-daraja, nyie ndio ambao kwa Ramadhani hii mlifunguliwa milango minane yote ya pepo kwa ajili ya Ramadhani hii. Nyinyi ati nyinyi ndio wa kufunguliwa milango minane kwa Ramadhani. Ya laha min alkarama wa ya laha min alazama, wallahi rawa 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 jidda, yani wallahi rawa ghayata rawa. Uzuri ulioje, neema iliyoje, ukarimu ulioje wa Ramadhani imewafanyia. Ramadhani imekuja na mambo hayo, mmefunguliwa pepo nyie milango minane. Antadkhulu min ayi bab shi'tum, na ikawa ni khiari yenu muingie mlango mnaoutaka. Imma min babi rayyan, muingie mlango wa kufunga, mlango wa Qur'ani, mlango wa sadaqa, mlango wa sala, mlango wa takrimu al-aitam, mlango wa man'a al-fawah. Mmefunguliwa, mmechagua mnaotaka, na kila mtu insha Allah awe amepata mlango alioutaka. Amin. Lakini ndo nyinyi hao ambao ghuliqat abwabi niran liajlikum ya hadha, nyie ndo ambao milango ya moto saba Imefungwa kwa ajili yenu nyie, msiingie hata kwa kulazimisha. Imefungwa na funguo zikatupwa chini ya uvungu kwa ajili yako wewe. Ghuliqat abwab niran waliajli antum waliajlikum, na kwa ajili ya nyinyi, kwa ajili yenu. Ghuliqat wasufidat shayatin, ya laha min an-na'am, ya laha min al-karama wa ya laha min al-'azama. Kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yenu nyinyi. Shaitani anachezea kichapo, shaitani ipo kwenye kibano, amefungwa kwa ajili yenu. Haya yamefanyika siku 23 zilizopita. Mmeipokea vibaya Ramadhan jamani, kwa mazuri yaliyowafanyia Ramadhan. Hebu yageni vizuri Ramadhan. Wadi'u Ramadhan wadaa alhabibi lilhabiba, yageni Ramadhani vizuri. Nyie mnajua jinsi ya kumwaga mgeni vizuri, na hasa mgeni aliyekufanyia wema, mgeni aliyekufanyia uzuri, mgeni aliyekukirimu, amekujia na zawadi mufakhama muattara, mazawadi mazuri yenye kunukia. Chukulia mtu aliyekuletea zawadi nzuri, katoka huko alikotoka, amekuja na mabahasha na mafurushi, mizawadi ya kumwaga. Wallahi, huyu mgeni wewe unaona haya, unamfanyia nini? Unamkirimu kwa lipi? Kwa sababu ukipika kitu kizuri anaweza akahisi ndio kile alichokuja nacho, mpaka unashindwa umwandalie kitu gani. Hadha kana ishatukum maa Ramadhan, hayo ndio maisha ambayo Ramadhani tumekuwa nayo. Ya jamaa ya tura wa marhaba ikhwanna, wa'lamu rahmakumullah an nas'alu Allah subhana alqabul, an nas'alu Allah subhana an yukhtim lana bihadha ash-shahr al-mubarak, hadha shahr al-karim, bis-salah wan-najah wal-falah wal-qabul wal-usul. Jamani, msisahau katika dua zenu mumuombe sana na mumbembeleze sana Mwenyezi Mungu. Kila mtu jamaati wa furada, kila mtu kwa namna yake, hakikisha kwa siku zilizobakia umuombe sana Mwenyezi Mungu mwezi huu umalize vizuri, umalize kwa kheri, umalize kwa kufanikiwa, umalize kwa matendo mema, umalize kwa kukubaliwa saumu yako na kheri zako, na ufike kwenye malengo na kilele cha lengo la Ramadhani. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anasoma aya moja, yupo chumbani na Bibi Aisha katika mji wa Madina, nyumbani kwake pale katika Masjid Nabawi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wagla annahum ila rabbihim raji'un. Walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wagla annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha as-sabiqun. Mtume anasema wale ambao wanatoa, yani Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wanatoa katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa, lakini wanatoa wakiwa na wasiwasi, wakiwa na uoga, wakiwa na hofu kwamba watarudi kwa Mungu siku moja. Kuna wakati wote watarudi kwa Mungu, wako njiani wanaelekea kwa Mungu, wanakuwa na hofu na wasiwasi. Bibi Aisha akauliza Mtume, ya Rasulullah, ahumu alladhina yasruquna wa yaznuna wa yashrabuna alkhumur wa hum khaifun? Hii aya inawazungumzia watu gani? Inawazungumzia ni wale ambao wanapokunywa pombe, wanazini, wanakula riba, wanafanya uchawi, wanasengenya, wanaiba, ndio wanakuwa wanamwogopa Mungu. Bala sisi tutarudi kwa Mungu, nazini lakini tutarudi kwa hao. Ndio wanasema la ya binta Siddiqa, la ya binta Siddiqa, sio hivyo, hujamuelewa Mwenyezi Mungu. Hao wanaozungumzwa hapo, alladhina yasumun wayusallun wayatasaddaqun wayaqrauna alquran wayamaluna alkhairati walakinna ma indahum alwagla walkhawf Lakini wanavifanya hivyo vitu wakiwa na wasiwasi, hivi hii swala yangu Mwenyezi Mungu ataikubali? Mungu anazungumzia wanaoswali, wanaofunga, wanaotoa sadaka, wanaofanya kheri, huku wana wasiwasi, Mwenyezi Mungu Rabbi, hivi nitakubaliwa hii saumu yangu? Hao ndio watu ambao wamefanikiwa, wale ambao wanafanya kheri lakini bado wanaona Mungu ya Rabbi utaikubali hii kheri yangu, mbona kama ina nakusani, kama ina mapungufu na taksir. Hao ndio watu wamefanikiwa bwana. Kwa hiyo isalullah alqabul, muombeni Mwenyezi Mungu akubali saumu yangu pamoja na yote. Wewe si unajua ulivyofunga leo siku ya 23? Wewe si unajua sadaka zako za mbambamba? Si unajua mambo ya Qur'ani yako mpaka leo haijaeleweka? Unajua tarehe yako ndio hiyo? Si unajua? Isalullah alqabul ya hadha ma'a taqsir. Hebu basi muombe hata Mungu sasa basi. Muombe Mwenyezi Mungu angalau kwa huyu hayo mapungufu akubali. Isalullah wa qulu fi duaikum la awhasha Allah ya shahra as-siyam, la awhasha Allah ya shahra al-qiyam, la awhasha Allah ya shahra al-ghufran, la awhasha Allah ya shahra as-sadaqat, la awhasha Allah ya shahra al-aitam, la awhasha Allah ya shahra al-aramil, la awhasha Allah ya shahra al-Quran, la awhasha Allah, la awhasha Allah ila ma ada dhalika jullu. Mabwana, katika dua zenu msisahau kusema, Mwenyezi Mungu usipeleke bure mwezi huu wa msamaha ila na mimi niwe nimesamehewa. Ewe Mwenyezi Mungu, mwezi huu usiupeleke peke yake ila uwe na huruma juu yangu, uwe umeshanihurumia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, mwezi usiende bure na mimi uende na sadaka zangu zikubalike. Mwenyezi Mungu, mwezi usiondoke bure isipokuwa na mimi ikiwa tarehe yangu imekubalika. Mwenyezi Mungu, mwezi usiende bure ila uwe umeipokea Qur'ani yangu. Mwenyezi Mungu, mwezi usiende bure isipokuwa sadaka yangu kwa mayatima, sadaka yangu kwa wafungwa, sadaka yangu kwa wajane, sadaka yangu kwa mafakiri, kwa maskini, kwa watu wenye shida, kwa wagonjwa, uwe umeipokea ya Rabbi maa taksir, pamoja na mapungufu. Hadha la tansauna ya jamaa, la tansaunna ya jamaa, msisahau, msisahau. Kaa pahala usiku, lailan wa nahara, usiku ama mchana, mwambie Mwenyezi Mungu. Kufunga tu haitoshi shekhe, kufunga haitoshi, bembeleza hiyo saumu yenyewe. Kwani ni saumu yenyewe basi ina viwango hivyo? Saumu yenyewe si ndo za mbambamba tushasema? Hebu basi iomba hiyo mbambamba yenyewe ipokelewe na Mwenyezi Mungu kwa huruma yake. Sadaka ndio hizo za ujanja ujanja, mbambamba nyingi ziombe zikubaliwe kwa Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhu almajid. Ya hadha ahbab ahbab akhwanna, wallahi inna ramadan rahil am rahil wa lam yabqa min ramadan illa alhulul madha wanqadha fakaannahu ma kana wa laqad shahida ramadan lilmuhsin bilihsan wa lilmusii bilisaa hani'an liman shuhida bilihsan wa ya laha min almusiba wa ya laha min at-tamma والحسرة خسر الدنيا والآخرة لمن شهد بالإساءة. اللهم إنا نعوذ بك بهم. Ndugu zangu, Ramadhani inakwenda, haikubaki katika Ramadhani ila ni kufumba na kufumbua. Huo ndio ukweli wenyewe. Cha ajabu na cha kusikitisha, Ramadhani inakwenda leo tarehe 23 na inawezekana leo ikawa Ijumaa ya mwisho, wa ila alhamdulillah. Lakini Ramadhani imeshuhudia watu wa hovyo wakiendelea kuwa hovyo, watu wavivu imewashuhudia wakiendelea kuwa wavivu ndani ya Ramadhani, watu mabaya wameendelea kuwa wabaya ndani ya Ramadhani. Ya laha min almusiba, kuna msiba zaidi ya huu. Ramadhani laqad shahida lilmusiina bilisaa ya jamaa ahbab wa hubab akhwanna akhi alhabib allabib almahbub. Ramadhani imeshuhudia watu waongo wakiendelea na uongo wao. Anasema anatafuta futari kwa uongo, lakini imeshuhudia watu wa kutazama wanawake kwa matamanio wakiendelea kuangalia mizigo mabarabarani, wanageuka, anasema ngoja Ramadhani sibakia siku 7. Imeshuhudia watu wa sampuli hiyo. Wanawake pia wanaona kama wanachelewa, maisha yamekuwa magumu, wanaona vyumba vilipiki, sijui saluni haziendeki, makeup hazifanyiki. Kwa hiyo wanaona kama vile Ramadhani wanailani kisirisiri, na wengine wanailani kidhahiri kabisa. Wameshindwa kuvumilia.
Wanaendeleza ubaya wao ili Ramadhani inawashuhudia. Lakini hongera, hongera ni kwa wale ambao imewashuhudia Ramadhani, tena wakizidisha wema ndani ya Ramadhani. Waliokuwa sio wema wamejitahidi kufanya wema, na waliokuwa wema wamezidisha wema wao. Hani'an lahum, hani'an lahum wa ni'ma uqba dar. Hongera ni zao, hongera ni zao, na inshallah Mwenyezi Mungu mwisho wao awape jannatun naim. Allahumma amin. Allahumma ij'alna minhum, Mungu tujalie miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid wa rabbul ardi was samaa. Namalizia, tutafute usiku wa Lailatul Qadri fi layali albaqiya, katika haya masiku yaliyobakia. Walakin ya jamaa ma usikum wa usi nafsi alkhatia almudhniba, nachokuhusieni ndugu zangu sikueni haya, na najihusia mwenyewe tena mimi nikiwa na dhambi zaidi hata kuliko nyinyi, nikiwa mkosefu zaidi kuliko hata nyinyi, nachowahusia alla naktafi bitahari lailatul qadri baina judrani almasajid bal wasi'u dairata lailatul qadri fi qulubi almunkasirin wa qulubi almasakin, qulubi alfuqara, qulubi alaramil, qulubi alaitam wa qulubi aldhu'afa wa qulubi almarda. Ndugu zangu, tumezoea, na mazoea yana tabu, mazoea yana shida. Tumezoea nini? Tumezoea kutafuta usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye hadhi, usiku wenye cheo, usiku wenye heshima ya kipekee yake. Alhamdulillah. Lakini mazoea yetu mara nyingi tumekuwa tukiutafuta usiku huo kwenye ukuta nne za msikiti. Mazoea na baadhi ya mafundisho ya viongozi wetu wengi wanatuonesha kwamba Lailatul Qadr baina judran almasajid, wa hadha khata'a ma'a bil ma'a ya tura wa ya marhaba akhwanna, kwamba Lailatul Qadr ipo ndani ya kuta nne za msikiti. Kama bado tupo huko, kama bado tupo huko, bado hatujaelewa, bado tusitosheke na kuitafuta Lailatul Qadri kwenye kuta nne za msikiti. Bal wasiu, tanueni, kunjueni. Lailatul Qadri qad tujad bi it'ami at-ta'am wa is'adu an-nas wa idkhalu as-sururi ala qulubi al-muslim. Lailatul Qadri ipo zaidi ya kuta za msikiti nne. Lailatul Qadri tuitafute zaidi ya umo ndani ya msikiti, tukaguse maisha mayatima, tuguse maisha ya watu wajane, tuguse maisha ya wagonjwa, tuguse maisha ya mafakiri, ya maskini, tuguse maisha ya watu wenye shida mbalimbali. Lailatul Qadri pia inapatikana huko. Kwani unashindwa wewe usiku wa saa 2 saa 3 usiku ukamtembelea mtu mwenye shida ukampa sadaka yako usiku wa Lailatul Qadri? Unashindwa kwenda kuwaona wagonjwa ukawasikia wana shida gani ukawasaidia? Unashindwa kujua nani ana shida gani? Unashindwa kumsamehe mtu deni lake ambalo ulikuwa unaweza kumlipia deni mtu anadaiwa. Sheikh, Lailatul Qadr awsa wa akbar wa ab'ad mimma tufakkirun. Lailatul Qadr ni zaidi ya msikitini. Wasi'u fi tahari Lailatul Qadri, ongezeni viwanja na mawanda, ongezeni network na connection za kuipata Lailatul Qadri. Wala tajaluha fi judran almasajid ya hadha, msing'ang'anie tu kwenye misikiti humu. Lailatul Qadri unatakiwa ukute unafanya kheri. Alaysa tasadduq wa ta'attuf wa tarahum ala almasakin min alkhairat, kuwapa watu, kuwatolea shida zao watu, kuwasaidia maskini, kujali mambo ya watu, sio katika kheri. Alkhairi laisa fil masajid jullu am faqatu, sio kwamba ni humu peke yake. Kwa hiyo anuwassia ya hadha ya tura wa ya marhaba akhwanna, anuwassia ataharru lailatul qadri bilamsi alfuqara walmasakin wa ila maada dhalika kama qultu anifa. Hadhihi ma kuntu usi lakum ya hadha.
Ndiyo hayo ambayo miongoni mwa mambo ambayo nakusudia kuambia ndugu zangu. Tuiage Ramadhani, wadaa al ahbabi, muago wa mpenzi kwa mpenzi wake, lakini tuitafute Lailatul Qadr katika masiku haya. Wa fiha ahaditha na idda, kuna hadithi nyingi, lakini kwa hutuba yangu ya mwisho ukhtimu hadhihi alkhutba, namaliza hutuba yangu ya kwanza kwa kuwakumbusha zakawati alfitri. Jamani, muda wa kutoa zakawati alfitri umefika, sio khiari ala alfaqiri walmasakin, ala rijali wanisai shiba wa shibana, shiban wa shibana. Jamani, kutoa zaka haina pa kukimbilia, hakuna pa kumanda vaku, hakuna pa kuchomokea. Anatoa mwanamme, anatoa mwanamke, anatoa mtoto, anatoa mkubwa, anatoa mtu yoyote mwenye chakula siku ya Idi na usiku wake. Mtu mwenye chakula, hata kama anajiita yeye ni maskini, anajiita ni fakiri, lakini akiwa na chakula cha siku ya Idi na usiku wake lazima na usiku wa Idi ni ule usiku unaoanzia mwezi umeonekana. Watu wanasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, mwezi umeonekana wapi? Umeonekana wapi? Huo ndio usiku wa Idi huo, na kuamkia mchana wake. Sasa ule usiku wa Idi tunakuosha futuru, tumbo lishajaa, maana tayari ushamaliza hicho cha usiku. Mchana ikiingia magharibi ya Idi, hiyo sio Idi, ni mambo mengine. Tunazungumzia usiku wa kuamkia Idi. Mtu mwenye chakula lazima atoe. Tuache ujanja, tuache mbambamba. Kuna watu wa kazi yao yeye anapokea tu, anapokea tu, anapokea tu mpaka anajaza mastoo. Alafu anaambia kutoa sasa, Sheikh, unajua mimi bana ni maskini bana, mimi ni mtu wa kupokea tu Sheikh. Wallahi enta gahil. Enta gahil, wewe bado na ujinga mwingi sana, unatamaza ajabu, hujui thamani. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, wa hadithi fi al-Bukhari, fi sahihi al-Bukhari, hadithi katika sahihi Bukhari, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakati al-fitri saa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilazimisha, sio khiari kutoa zaka alfitri, ni lazima kwa kila Muislamu atoe kwa kipimo ambacho mnakijua, kilo 2.5 za mchele hivyo. Na mwaka huu kilo labda kutokana na maeneo unayoishi utaangalia bei yake, baadaye tutatangaza hapo nje ya off nini wanasema off khutba au off mic, nje ya mic hizi tutasema hapo tunapokeaje mwaka huu inshallah kwenye baadhi ya maeneo. Lakini kwa nini Mtume tutoe sasa jamani, mbona hali ngumu siku hizi? Mwaka huu kulikuwa na njaa, si nini? Tujenge hoja basi. Mtume anasema tu'mata lilfuqarai walmasakin wa tathhiri lisaim min allaghwi warrafath. Kumbe ni faida yetu wenyewe. Mtume anasema kwanza mnatoa kwa ajili ya kuwalisha wasiokuwa na uwezo siku ya Idi. Ighinuhum an dhulli sual, wasaidieni wasidhalilike kuombaomba siku ya Idi. Siku ya Idi sio siku ya kuombaomba, siku ya furaha. Wasaidieni watu wasiokuwa na uwezo wasiombe. Sheikh una 5,000 hapo, Sheikh una 500, Sheikh hebu niambie, waache mambo lisail wal mahrum. Kwa hiyo tunawasaidia, lakini baada ya kuwasaidia hao ambao ni wenye shida mbalimbali, kingine Mtume anasema inakusaidia we mwenyewe mtoaji, kwa sababu ndani ya somo uliofunga kuna makando kando mengi umeyapitia, kuna vitu mianya mianya mingi na viraka viraka vingi sana umepiga, kuna maneno ya hovyo hovyo umesema, kuna maneno ambayo hayana viwango vya saumu umeyapitia, maneno ya kukera watu, ya kudhudhi watu, ya kunini nini watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hiyo zaka itatakasa hayo, lakini sio kuteta, sio kusengenya, sio uongo eh? Ni mambo yale madogo madogo ya mizaha mizaha ya vitu gani na nini wasika sana, hayo yanaharibu saumu, yanapunguza daraja. Sasa ukitoa zakawati fitri, hayo yanakwenda kuyayuka, saumu inanyoka uzuri. Kwa hiyo inshallah Waislamu, hili maarufu indakum fi London wal Qahira, mnalijua sana, lakini lazima tuliosisitize na lazima mtoe, na sisi mashehe na wote wanatoa, hakuna anayebaki, hakuna anayebaki illa kulluna nuaddi hadhihi alfarida, wote tunaitekeleza hii faradhi inshallah. Mwenyezi Mungu atutie wepesi. Yaqulu tabaraka ismuhu almajid rabbul ardi was samaa walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajla annahum ila rabbihim raji'un. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un, astaghfiru rabbakum wa atubu ilayhi innahu huwa tawwabur rahim. Sunna wassalatu wassalamu ala man ursila ikmalul minna wa ala alihi wa sahbihi alladhina hubbahum wa ittiba'uhum lana junna min thumma amma ba'd.
Khali ya tura wa ya marhaba akhwanna fi hadhihi duqaqat nukmil alkhutba. Bwana, tunakamilisha hutuba yetu kama ifuatavyo. Ar-Ramadhan laqad jamaa laka almutafarriqa wa farraqa laka almutajammaa wa ahdara alghaib wa ghayyaba alhadiri. Marhaban bikum. Jamani, Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani laqad sanaa laka arba'ata umurin kabira. Ramadhani imekusaidia mambo manne ndugu yangu, naomba uzinduke, naomba usikie. Ramadhani imekusaidia mambo manne makubwa sana usingeyapata nje ya Ramadhani. Ramadhani imekukusanyia vilivyokuwa vimesambaa, na Ramadhani imevisambaza vilivyokuwa vimekusanyika. Ramadhani imekusogezea vilivyokuwa mbali, na Ramadhani imevipeleka mbali vilivyokuwa karibu. Fi hadhihi duqaiqat, kwa dakika hizi sijui kama nitaweza kuwashibisha ninavyotaka kuwashibisha. Kabla ya Ramadhani, mikono yako ndugu yangu Muislamu muumini mwenzangu ilikuwa ni mizito kutoa sadaka, kufanya kheri mbalimbali, kushika udhu na kadhalika na kadha, mambo mengi, naenda kwa kasi. Kabla ya Ramadhani ulimi wako umezoea kusema sema mambo ya uongo uongo, mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayamfurahishi. Kabla ya Ramadhani. Kabla ya Ramadhani macho yamezoea kuangalia vitu vya haramu na mengine mengi. Kabla ya Ramadhani masikio yako yamezoea kusikia miziki na mambo ya haramu na vitu vya hovyo. Kabla ya Ramadhani miguu yako inakwenda sehemu ambayo Mungu hajaridhia. Kabla ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani addid al-akhir. Walakin ba'da Ramadhan jamaa laka almutafarriqa. Baada tu ya Ramadhani kuingia, viungo vyote hivi vilikusanyika vikatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ulimi unasoma Qur'an, masikio yanasikia Qur'an, mikono inatoa sadaka, miguu imezoea kwenda msikitini, alimradi macho imezoea kuangalia waumini wenzio, kuangalia msahafu, kuangalia. Hadha min qabli Ramadhani kana mutafarriqa. Kabla ya Ramadhani haya mambo yalikuwa sambaratiko huko, lakini ndani ya Ramadhani imekuja laqad sanaa laka Ramadhan, Ramadhani imekufanyia haya. Wafarraqa laka almutajammaa, lakini imesambaza wali vitu vibaya vilivyokusanyika kwako. Bwana, kabla ya Ramadhani watu wote tunajua tulikuwa na mambo mengi, tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, tuna hamu, tuna ghamu, tuna huzuni, wavivu wa kufanya ibada, wa hivi. Yani tulikuwa tumekusanyikiwa na matatizo, dunia ilikuwa juu ya vichwa vyetu. Lakini kibaya zaidi, kabla ya Ramadhani watu walikuwa wanataka kufanyia ubaya. Yaani kabla ya Ramadhani watu walikuwa wanataka wakufanyie ubaya. Kuna watu walikuwa wanataka kuibie. Kuna mtu alikuwa anataka achukue mke wako akamzini. Kuna mtu alikuwa anataka achukue mume wako akamzini. Kuna mtu alikuwa anataka akuroge. Kuna mtu alikuwa anataka kupigie kisoke. Kuna mtu alikuwa anataka kuharibie kazi. Kuna mtu adid al-akhir. Walakin baada Ramadhani imtana. Ramadhani watu wameacha, wezi wamepunguza, warozi wamefunga vilinge. Alkhasir sana, wazinifu wa kumchukua mkeo kidogo wameakhirisha. Ukijipanga vizuri unawezekana ukamnusuru kabisa kabisa. Wa kuchukua mume, watu wanapiga simu, waume zao wamebadilika, wake zao wamebadilika. Haya yameletwa na Ramadhani. Vibaya vilivyokuwa vimekusanyika kwa ajili ya kukuangamiza, farraqaha Ramadhan. Ramadhani imevisambaza kabisa. Ulikuwa upate matatizo mengi sana kabla ya Ramadhani. Kuna watu walikuwa wameshakuchora, wameshakuweka kwenye target, wafanye jambo wabutue, wakuharibie, wafanye. Lakini baada ya Ramadhani, bana, unajua Ramadhani shekha, mambo hayaruhusiwi. Ndani ya Ramadhani bana, mambo haramu. Ndani ya Ramadhani bana, Mungu hapendi. Ndani ya Ramadhani bana, mambo yana malipo mabaya. Haya Ramadhani bana, ndani ya Ramadhani, wallahi Ramadhani farraqa laka almutajamma wa jamaa laka almutafarraqa. Ramadhani imefanya hivyo. Insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie tuendelee pia hata baada ya Ramadhani kusambaratishiwa wale maadui zetu insha Allah. Waislamu, Ramadhani imesogeza kilichokuwa mbali. Ramadhani imesogeza kilichokuwa mbali. Ahdhara alghaib. Kivipi? Wa min alada anna al-ukhri wa qablaha al-maut wallahi kana ba'ida qabla Ramadhan. Tumezoea akhera kuiweka mwisho kabisa. Yani akhera huwa haipiti kwenye vichwa vyetu, na haswa kabla ya akhera kuna kifo. Kifo hatukifikirii kabisa. Lakini baada ya Ramadhani mtu anasema inawezekana hii Ramadhani ikawa ndio ya mwisho. Hii Ramadhani mwaka huu inawezekana ndio ikawa ya mwisho. Kwa hiyo Ramadhani imekusogezea kujua kama kuna kufa.
Imekusogezea, imejua hapa kuna akhera. Ahdhara alghaib, Ramadhani imekuletea kilichokuwa mbali kabisa ambacho ni kifo na akhera, kwa sababu sisi wote hapa tunafanya mambo kwa sababu labda inaweza kuwa ya mwisho labda. Kwa hiyo nasumu siyama muwaddaa, tumefunga na tunafunga swaumu ya kuaga. Wengi humu, wengi, hata wachache na wengine wengi ni wallahi ni muhali, hatujui nani, lakini wengi inawezekana tusiwepo katika Ramadhani nakuja. Kwa hiyo imetusogezea kutukumbusha kwamba kuna akhera, kwamba kuna kufa. Kwa hivyo inawezekana hii Ramadhani ikawa ndio ya mwisho, ngoja na mimi nifanye, ngoja na mimi nifunge. Imekusaidia Ramadhani kukukumbusha akhera, kukukumbuka kifo chako. Akhera, Ramadhani imepeleka mbali dunia. Dunia ilikuwa imetusonga, imetufunika. Watu tunakopa riba, watu tunaiba, watu tunafanya dhulma, watu tunafanya forgery, tunafanya utapeli. Watu, kwa ajili nipate na mimi nionekane, na mimi ndaonekana, na mimi nionekane, na mimi ni mzidi fulani, na mimi na hivi. Hiyo dunia imetushika sana kabla ya Ramadhani. Ilipofika Ramadhani, ghayabaha. Ramadhani imekuja imepeleka mbali, kila mtu anaacha mambo. Hapana, hapana, ngoja niache, ngoja niache. Hiyo ni Ramadhani imepeleka dunia. Maana dunia imefikia hatua watu wako tayari kufanya chochote wapate dunia. Lakini Ramadhani imekuwa stop, hapana, kuna akhera, kuna kifo, kesho utakuwa upo wewe. Hadha ma sanaa laka Ramadhan arba'ata umurin kabira fashkuru llaha la'allakum fakabbiru llaha la'allakum tashkurun washkuru llaha la'allakum tuflihun. Haya ndiyo mambo ambayo Ramadhani mabwana imetufanyia. Je, hatui waja wa kushukuru? Hatushukuru? Tushukuruni. Katika kushukuru tutafaulu inshallah. Usalli wa usallimu ala Taha al-Amin Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi fil awwalin wa salli wa sallim alayhi fil akhirin. اللهم صل على محمد كما صلى وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وصدقاتنا وترويحنا ووترنا. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. يا مفرق القرآن ويا منزل الفرقان، خالق الإنسان، عالم سر والإعلان، أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم يا ربنا على ما بقي من صيام شهر رمضان. أعنا اللهم فيه وفي غيره على الصلاة والصيام وصدقة، وعلى قيام الليل والتلاوة القرآن، وعلى ليلة القدر يا أرحم الراحمين. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه، واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجاداتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وجيراننا من النار. اللهم من النار والجحيم يا ربنا فسلمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.